Mi nimefika mama. Nashukuru sana.
Haya Kante, bye. Ila naomba namba yako ya simu.
Tania mama. Kwa bahati mbaya sina simu mwenzako.
We, kweli Kante? Basi nielekeze kwako ili kesho nikupitishie simu. Au unasemaje?
Dada, yaani mwenzio sina sehemu maalum kabisa ya kulala. Giza linapoingia ndo hapo hapo napata usingizi, natandika labda kisalfeti nalala. Ila sina sehemu pa kukaa.
We Kante, unasema ukweli? Sasa kwa hiyo unakoenda huko unaenda kufanya maisha gani?
Naenda tu tafuta kibarua, chochote nitakachopata ndo nitafanya ili nipate tu hata 2000 itanisaidia tu.
Jamani Kante. Kwa hiyo unakuwa unapata shilingi ngapi kwa siku yani kwenye hivyo vibarua vyako?
Huwa naingiza 2000, 3000, nikipata sana sana 5000. Siku hiyo ndo nitakuwa nimefanya kazi kubwa sana.
Basi nikuombe kitu Kante. Kwa leo hiyo hela yako ya kibarua mimi nitakulipa. Ila nachokuomba tu twende nyumbani kwangu ili upate sehemu ya kulala. Maana ulivyoniambia hivi nimeingiwa na huruma sana. Tafadhali usije ukakataa. Please Kante, fanya kwa ajili yangu.
Tania, mimi ni mwanaume. Nitapambana tu wala hata usijali.
Please, please. Naomba ukubali. Tafadhali naomba ukubali.
Da, sawa Tania, nitaenda. Ila iwe leo tu, kesho nitaondoka.
Sawa, nashukuru kwa kukubali ombi langu. Hapa ndipo nyumbani kwangu Kante. Jisikie upo nyumbani, usiwe na wasiwasi wowote ule. Chochote unachotaka niambie, sawa?
Sawa dada Tania, asante sana. Ila una nyumba nzuri sana. Ni ya kwako kabisa wewe au uko na mumeo?
Kante bwana, ni yangu, ni yangu mwenyewe wala sina mume mimi. Ningekuwa na mume Kante jamani. Si nisingekuleta hapa. Mimi naishi mwenyewe. Wala hata usifikirie kwamba nimeolewa.
Ah, kweli? Ah, hongera sana. Wala sikufikiria hilo mwanzo.
Sawa. Haya, twende nikakuonyeshe chumba chako, nikuonyeshe na bafu.
Sawa dada.
Bana, niite Tania.
Haya Tania.
Hapo sawa. Mama, shikamoo. Unaendeleaje? Salama tu mwanangu. Mjukuu wangu anaendeleaje? Yuko vizuri tu mama. Nimekaacha kamelala ndio maana nimeamua kuja huku. Ila mama, naomba nikuulize kitu. Umeshaongea na Kante kwenye simu hizi siku mbili tatu? Mwanangu hapana. Sijampata na sijui kama hata laini yenyewe bado anayo. Yaani toka anampigia tu simu inasema haipatikani mpaka leo. Mama, hii mbona itakuwa hatari sasa. Yaani nimemtafuta karibu wiki mbili nzima. Sijampata na nia yangu nimweleze kwamba nimejifungua salama. Lakini simpati, napata wasiwasi sana mama. Pole mwanangu. Mwenyewe vivyo hivyo, nilitaka nimpe hiyo taarifa. Lakini ndio hivyo, hapatikani. Pole sana mwanangu, najua unayopitia. Tuzidi tu kumuomba Mungu kwa kweli atukumbuke na atutafute. Ila Kante jamani, anashindwa kutafuta hata simu ya pembeni tu jamani, azime akupigie. Inatia wasiwasi kwa kweli. Ndio hivyo mama. Tusimlaumu sana. Yawezekana yuko anapambana sana siku hizi, tujui yuko kwenye hali gani saa hizi. Tuzidi tu kumwombea Mungu. Haya mwanangu, iwe hivyo hivyo tu, tumuombee. Tusiache kumuombea mwanangu. Inaweza akatukumbuka siku moja. Haya mama, kwa heri. Ngoja nimuwahi mjukuu wako, sija kama ameamka analia tu huko. Haya mwanangu, uwe na siku njema. Kante, naingia jikoni. Unapendelea kula nini?
Nikakupikie.
Dada Tania, mimi chochote tu, chochote utakachopika mimi nitakula, wala usiwe na hofu. Sina chaguo kabisa.
Sawa, ila kwa siku zingine kama utakuwa unataka chochote chakula, muda huo niambie tu. Sawa?
Sawa Tania, ila unajua mimi sitakaa hapa siku zote. Sijaelewa namaanisha nini kwamba siku zingine niseme ninachotaka. Mimi kesho tu naondoka.
Sawa, usijali, wewe kuwa na amani tu. Kante, Kante.
Niambie Tania, za asubuhi, umeamkaje?
Salama tu Kante. Sasa mimi naomba nikuache, naelekea kazini mara moja. Kwa hiyo utabaki hapa. Kama utakuwa na shida yoyote, nakuachia simu hapa kwamba utanipigia simu. Chochote unachotaka kwa muda huo utanipigia simu, then nitakuletea. Sawa? Namba yangu nimeisave humo humo, kwa hutapata shida ya kutafuta namba.
Sawa Tania, ila tulikubaliana ni jana tu nitakaa hapa kwako. Nataka nikajitafutie hela zangu mwenyewe. Unajua Tania, mimi ni mwanaume. Naomba niende tu nikatafute vibarua vyangu nipate 200, 300 weze kunisaidia.
Kante, hofu ya nini? Mimi jana nilikwambiaje? Kwamba nitakuwa nakulipa, sio ondoa shaka. Ila zako zote unazopata kwenye kibarua kwa siku nitakuwa nakulipa mimi. Shaka ya nini? Na tena nikirudi leo nitakuletea pesa yako ya jana na ya leo. So naomba tu kae hapa nyumbani utulie. Mimi sipendi unavyokwenda huko unatangatanga njiani. Nimeamua tu nikusaidie Kante, wala hata usinifikirie vibaya. Naomba ubaki hapa na uniahidi kwamba hutaondoka.
Da, sasa.
Sasa. Shh, usiongeze neno. Sawa? Tuliongea hapa nadhani umenielewa kabisa. Bye, uwe na wakati mwema.
Ngoja nimpigie mke wangu. Nikachukua ile karatasi iliyoandika namba, nije nimpigie mke wangu. Niwasalimie familia yangu.
Nani huyo anapiga simu? Hello, nani mwenzangu?
Hello mke wangu Monica.
Kante mume wangu, ulipatwa na nini? Nakutafuta siku zote hizo hupatikani jamani. Ulipatwa na nini mume wangu? Shh, nyamaza mwanangu, nyamaza.
Ha? Umeshajifungua mke wangu? Siamini. Mwanangu anaitwa nani? Nisamee mke wangu. Nilikuwa nimepata tu na matatizo. Nimeshindwa mpaka kumpa jina mwanangu.
Ndiyo Kante, nimeshajifungua. Mtoto wako anaitwa Naomi, mama alimpa jina. Ila nilikuwa nakutafuta nikupe taarifa kwamba mtoto nishajifungua. Mpaka mtoto anafikisha mwezi na siku zake Kante, hupatikani kwenye simu. Au umeshatekwa na mabinti wa mjini Kante, mume wangu?